Tena nyingine nawakaribisha wandugu wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Utume TV katika kipindi cha AMKA NA BWANA. Napenda kuwakaribisha katika kesha la asubuhi. Somo linasema Mnazareti aliyedharauliwa. Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi. Ni muda tena wa asubuhi, tumekuja kujifunza somo lako. Tuongoze Roho Mtakatifu akawe pamoja nasi tangu mwanzo hata mwisho. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Somo linaitwa Mnazareti aliyedharauliwa. Fungu linatoka Luka 17 mstari wa 25. Nalo linasema, lakini kwanza hana budi kupata mateso mengi na kukataliwa na kizazi hiki. Hilo ndilo somo ambalo tutatembea nalo asubuhi ya leo. Utajiri, somo linaanza kwa kusema utajiri ni uwezo wa kutenda mema au mabaya. Ikiwa utatumiwa vizuri, chanzo kitakuwa ni chanzo cha shukurani kwa Mungu daima, kwa sababu karama za Mungu zitathaminiwa na mpaji anayekubali kuzitumia. Somo linaanza kwa kusema linaanza kuelezea utajiri ni nini. Utajiri ni uwezo wa kutenda mema au mabaya. Tunaona jinsi utajiri unapowapelekea watu wengi kutenda mema ama yaliyo mabaya. Tukiangalia mifano ya watu mbalimbali huko nyuma katika Biblia, kuna watu ambao walipata utajiri na mwisho wao uliishia vibaya. Lakini kuna watu ambao walipata utajiri mwisho wao ulikuwa mzuri. Pia utajiri wetu au utajiri wa mtu fulani unatakiwa tupeleke katika kumtukuza Bwana, sio utajiri kupeleka katika kukutoa katika kumtukuza Bwana. Somo linasema Mnazareti aliyedharauliwa. Tukianza kuelezea kichwa cha somo, Mnazareti ni nani? Mnazareti ni mwana wa Mungu mwenyewe aliyetumwa hapa ulimwenguni kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Yesu, somo limejengeka katika kuelezea kuwa Yesu japo alikuwa ni maskini ili sisi tupate kuokolewa. Ndiyo maana somo linaanza kumuelezea Mnazareti aliyedharauliwa. Somo linasema wakati maskini wa Bwana wanapopuuzwa na kudharauliwa na kusalimiwa kwa uso wa dharau maneno ya kikatili, hebu wenye hatia akumbuke kuwa anampuuza Yesu Kristo katika nafasi ya utakatifu wake. Somo linasema mtu fulani anapomwona maskini na kumdharau au kumsalimia kwa uso uliojikunja, kumuonesha dharau, anamdharau moja kwa moja, anamdharau yeye Yesu Kristo. Maana anasema Yesu, nalikuja kama mhitaji lakini hamkunitambua. Sisi kama Wakristo wa leo inatupasa tuwakarimu wote wenye shida, tuwakarimu wote wahitaji, tuwakarimu wote wenye shida mbalimbali, ndipo tutampokea Yesu. Na pia tutatumia mali zetu vizuri katika kuwasaidia wahitaji. Basi ni asubuhi ya leo napenda kukusii ewe mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu ya Utume TV, tuwakarimu wahitaji, tuwakarimu watu wenye shida mbalimbali. Tunaweza kuwakarimuje hao wahitaji? Tunawakarimu wahitaji kwa mali zetu tulizonazo. Mali Mungu ametupatia mali sio kwa ajili ya kutufaidisha sisi, ila hizo mali ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye mahitaji kama hao. Sasa tunapoelekea mwishoni mwa somo hili tupate tafakari ndogo. Mwasema, je, ninaweza kufanya nini leo ili kupunguza mateso ya maskini katika jamii yangu? Je, ninawezaje kuwahamisha wengine kujiunga nami katika tendo hili la huduma? Somo linatusii, somo linatuuliza, linatufanya sisi tujiulize asubuhi ya leo, ninawezaje kuwasaidia maskini na wahitaji? Ninaweza kuwasaidia maskini na wahitaji kwa kile nilichojaliwa, haijalishi nina kingi au na kidogo, lakini somo linatusii tupate kuwasaidia maskini na wahitaji. Maana Yesu Kristo alikuja hapa ulimwenguni, aliishi na maskini, hakuishi na matajiri. Basi tufumbe macho tuombe, tuhitimishe somo. Ee Mwenyezi Mungu Baba, tunasema asante kwa asubuhi hii njema, tumepata kujifunza somo lako. Tunaomba somo hili Mwenyezi Mungu likatujenge na likapate kutufikisha katika ufalme wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, amen.